Mimi Mathias Bazi Kabunduguru naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathias Bazi Kabunduguru naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mtendaji mkuu wa mahakama. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathias Bazi Kabunduguru naapa kwamba katika kazi yangu ya mtendaji mkuu wa mahakama, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Gerald Geoffrey Mweli.
Mimi Gerald Geoffrey Mweli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Geoffrey Mweli naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Geoffrey Mweli naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ali Bujiku Sakila.
Mimi Ali Bujiku Sakila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Bujiku Sakila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Bujiku Sakila naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, na ndugu viongozi, baada ya kiapo kwa viongozi wetu hao wawili, kitakachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kumwalika Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela aongoze kiapo kwa viongozi hao watatu walioapa hivi punde. Karibu sana Jaji. Naomba viongozi mlioapa msimame na mshike viapo vyenu kwa ajili ya kuvisoma mbele ya Mheshimiwa Rais.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 95 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Gerald Geoffrey Mweli ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya maadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naombeni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Na mkishatia saini, taomba mwakabidhi maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili kwa hatua zinazofuata. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa wizara na mahakama, wageni waalikwa mliopo hapa, mabibi na mabwana, asanteni kwa kuwepo kwenye shughuli yetu hii na karibuni sana Ikulu. Kitakachofuata sasa ni picha ya kumbukumbu itakayopigwa katika mlango tulioingilia. Lakini Mheshimiwa Rais, Kwa ruhusa yako, kama una jambo la kuzungumza na viongozi uliowapisha ama viongozi waliopo hapa, ni kukaribishe kabla hatujaendelea na ratiba inayofuata ya kupiga picha. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Mahiga, Waziri wa Sheria na Katiba, Katibu Mkuu Kiongozi, Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na mtendaji mkuu aliyemaliza muda wake ndugu Katanga, na waheshimiwa hawa walioteuliwa. Nianze kwanza kwa kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu. Ni matumaini yangu mtakwenda kutimiza wajibu wenu vizuri sana. Mkakumbuke miko yenu mlioifanya hapa ili kusudi mkayatimize kwa ajili ya wananchi. Najua kazi za watu ni utume, mkawatumikie Watanzania, kila mmoja katika eneo lake. Kazi zina challenge kubwa, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi zenu bila kumwonea mtu, kwa kadiri mioyo yenu na Mungu wenu atakavyowatuma kuwatumikia. Nampongeza sana ndugu Katanga. Niliamua nimtoe pale aende akanisaidie kazi maalum kwenye nchi fulani, kwa sababu ninajua ataniwakilisha vizuri kule. Kwa hiyo ndugu Katanga, umefanya kazi nzuri sana katika kipindi chako chote ukiwa mtendaji wa mahakama, na bahati nzuri katika rekodi yako ya kazi zote tangia ukiwa rasi mpaka ukawa katibu mkuu TAMISEMI mpaka ukawa mtendaji mkuu wa mahakama, umeitimiza kazi yako vizuri. Kwa hiyo nimekuchukua kwa ajili ya kazi hiyo ukaniwakilisha mimi katika nchi fulani ambayo ninaamini italeta impact kubwa sana. Kwa hiyo ninakushukuru kwa utendaji wako mzuri. Ndugu Kabunduguru, ninajua wewe ni mtaalamu wa reforms. Umefanya mambo mengi utumishi, na ulikuwa unatusaidia TAMISEMI, na ninaamini kule mahakama utakwenda kutusaidia vizuri, kwa sababu rekodi yako haina mashaka. Kwa hiyo katimize wajibu wako, na kwa bahati nzuri mahakama inafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Wamefanya reforms nyingi sana, na mahakama imejitokeza sasa kuwa eneo pekee la kimbilio la wananchi, hasa wanyonge. Sasa kaendeleze hizo kazi nzuri ambazo zinafanywa na mahakama, kashirikiane na watendaji wenzako katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tuna programu ya World Bank ambayo inaenda vizuri, ukaiendeleze ili mafanikio chanya yakaweze kupatikana haraka. Naibu Katibu Mkuu, najua ulikuwa DPP Wizara ya Elimu. Kaa tu baba, umefanya kazi yako vizuri. Baadaye ukaenda Wizara ya Foreign, lakini tuliona utaenda kutusaidia kwenye Wizara ya TAMISEMI katika upande wa elimu. Kasimamie kero zote za walimu, za mashule, za madarasa, za maabara, ukasimamie utendaji kule.
Kama ambavyo wenzako walisimamia vizuri na wewe ukasimamia vizuri zaidi, matumaini yangu italeta mafanikio mazuri zaidi. Ukaangalie sana kero za walimu, hasa madai yao, promosheni zao. Hakuna sababu ya walimu kukaa wanalalamika, na watendaji wengine wa wizara. Hakuna sababu ya kutokupata huduma zao kwa wepesi wakati wewe uko hapo. Kwa hiyo ukasimamie hilo, ukashirikiane na waziri wa TAMISEMI na makatibu wakuu wenzako katika kuhakikisha kwamba mnayatimiza hayo vizuri. Balozi Ali, na wewe kaendelee na kazi zako, lakini sasa umeongezewa na cheo kingine cha ubalozi, kwa hiyo hutapata shida kukutana na mabalozi watakaokuwa wanakuja kwenye ofisi yangu. Kwa ujumla nawapongeza kama ambavyo nimekuwa nikiwapongeza wafanyakazi wengine. Kazi hizi ni lazima tuwatumikie wananchi, hasa wanyonge. Juzi nilikuwa Mtwara, Brigadier Jenerali Mbungo mkuu, kaimu mkuu wa TAKUKURU anafahamu, tulikuta malalamiko sana ya baadhi ya watu ambao wamedhulumiwa malipo yao ya korosho kuanzia mwaka 2016 hadi 17 hawajalipwa, na vilikuwa vyama vya ushirika 10. Baada ya kumwagiza Brigadier General, amekuta ni vyama vya ushirika 32 ambavyo vilikuwa vinawadhulumu watu. Tulifikiri wamedhulumiwa milioni 80, tumekuta wananchi wamedhulumiwa zaidi ya bilioni moja pointi ngapi? Pointi mbili. Bilioni 1.2. Na ameweza kushika viongozi wa AMCOS 92. Na mpaka juzi ulipokuwa akinipa taarifa zilikuwa zimeshapatikana milioni 200 na ngapi? Milioni 255 zimerudishwa, na zile zingine zitaendelea kurudishwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona mtu amelima korosho yake, ameuza, amedhulumiwa na vyama vya ushirika tangu 2016 17. Anadai ameshakata tamaa, hawezi akazitumia. Zaidi ya bilioni 1.2 zilikuwa ndani ya viongozi wa AMCOS na vyama vya ushirika. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani dhuluma inatendeka kwa wananchi, hasa wanyonge. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu la kuwasaidia hawa viongozi, tuna jukumu la kuwasaidia hawa viongozi, tuna jukumu la kutetea hawa wananchi wanyonge na kutoa machozi yao, kwa sababu hata zile zilizopatikana tu milioni 250 ni mwanzo mzuri, na amenihakikishia Brigadier General zote watazitema ili kusudi wananchi waliodhulumiwa kwa miaka kadhaa waweze kurudishiwa haki yao. Kwa hiyo hii ni mifano tu. Saa nyingine katika kazi hizi za uongozi zinahitaji uvumilivu, zinahitaji Mungu kumtanguliza mbele. Mtasemwa saa nyingine, msisemwe vizuri, lakini hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi ni pamoja na kuchafuliwa. Lakini ninachowaomba, katimizeni wajibu wenu, kaangalieni haki, kaangalieni sheria kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wote. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa viongozi na wateuliwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ninawashukuru sana kwa kuendelea kutekeleza wajibu wenu. Ninawashukuru viongozi wote kwa kuendelea kutekeleza wajibu wao bila kutetereka. Asanteni sana.